Akisema ndakupa biashara nzuri, hiyo biashara iko rohoni, you know, lakini as long as amesema inafanyika mwili, hiyo biashara ionekani, itaanza kuonekana. Amesema, na hii biashara hiyo haki ya kawaida, anasema nasi tukauona utukufu. Hiyo biashara lazima itajaa utukufu. Hiyo biashara lazima itajaa wateja. Hiyo biashara lazima itakuwa inapendeza. Hiyo kazi lazima itapendeza. Huyo mume lazima atapendeza. What the word says, na neno alifanyika. Chochote anachokisema kinafanyikaga mwili. Sema amen. Sema amen. Sema kuna biashara nzuri inakuja. Maandiko yanasema naye neno akafanyika. Ndoa yangu itakuwa nzuri. Kuna, nisikilize, kuna mwili unaanzaga kutafuta kulivaa lile neno ulilolisema. Yaani kuna mwanaume anavamiwa na moyo mzuri ili awe mume wako. Ndio maandiko yanavyosema naye neno akafanyika. Hata kama alikuwa mbali, atafanyika mwili, ataanza kunitafuta. You don't know what I'm saying. You don't know what I'm saying. Nasema hivi, chochote kizuri ambacho Bwana alikusudia kwenye maisha yako kinakupata. Chochote chema kinakupata. Chochote chema kinakupata. Nasema hivi, chochote chema kinakupata. Chochote chema kinakupata. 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 Kinakupata kwa jina la Yesu aliye hai. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona. You must see it. Keti. You must see it. Ikarabashanto rabasi. I see my business. I see my marriage. Kama neno linavyosema, I see it. Macho yangu yanaona. Macho yangu yanafunguka. I see it. I see it. Every day we say, the biggest ministry is coming ahead of us. Biggest. Biggest. Sema biggest. Hujanielewa. Sema biggest. Sema biggest. Sometimes don't run, don't run. Usikimbie huduma hii. Usikimbie. Kuna watu wako wanachomokaga mahali ambapo kuna neema. Maandiko yanasemaje? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake. Tukauona utukufu wa ndoa ile. Wakati when you are walking. Unajua sometimes unaweza ukawa na ndoa nzuri mpaka mwenyewe unajionea wivu. Haujaelewa bado. Unaweza ukawa na mume mzuri mpaka wewe mwenyewe unajionea wivu. Yaani unajishtukia hivi ni mume wangu kweli au ni? Unaweza ukawa na mke mzuri. Every time unaangalia unasema, dada dogo. Yeah, you see God everywhere. Nasi tukauona utukufu. Ukiingia kwenye hoteli yako unaiangalia. Unasema Mungu, hivi ndo yule mtu ambaye alitoka kwenye ile familia. My God. Hii hoteli ni yangu. Sometimes unajua the only thing ambacho tunaweza tukamwambia Mungu ni machozi. Ukiangalia kile ulichonacho na ukiangalia ulivyo, you cry. You don't speak a word. Unaangalia ndoa ulionayo, you cry. Hauna kitu cha kuongea. Why? Because of that glory. Unajua sometimes unaweza ukawa una biashara ila haina utukufu. Hadi unaona aibu kuchukua hata rafiki yako mmoja kwamba twende ukaione biashara yangu. Twende ukaone ndoa yangu. Unajua kabisa nimeenda naenda namuonesha mume wangu, lakini mume wangu haeleweki. Angalia, naye neno akafanyika nani? Alafu anasema listen, nasi tukauona utukufu. Sema utukufu. Sema utukufu. I want you to speak. Alafu wewe unaiona ile picha. Mimi naliangalia neno. Jeremia umeona vizuri, but naliangalia neno nipate kulitimiza. Sometimes ukijiangalia unajiona mbona mimi kama naanza wokovu naanguka, naanza kesho naanguka. Mpaka kuna watu wamesema wewe ni wa kuangukaga siku zote. Listen to me, wewe sio wa kuanguka siku zote. Anza kuongea katika jina la Yesu. Mimi nakwenda mbali kwenye wokovu. Haya, naenda mbali kwenye wokovu. Mimi nakwenda, mimi neema naenda mbali. Watu wataniangalia wataniona mbali. Wanaonicheka wataniona mbali. Lakini jana tu umetoka kupiga vitu. Hujanielewa ninachoongea? Heya kabaro tu shakari ya ma. Na ndio maana nisikilize, maandiko yanasema kila mtu atakula matunda ya kinywa. Listen to me, atakula matunda. Hajasema waliookoka watakula. Anasema hivi, kila Hajasema wanaonena kwa lugha watakula. Come on. Anasema kila mtu atakula. Maana yake sometimes God, you know I'm weak. Na ndio maana maandiko yanasema na kila aliye dhaifu aseme. Sikiliza, kwa sababu kila wakati unapokuwa unajiona dhaifu, don't speak your weakness. Kila wakati unapojiona umechoka, usizungumze namna ulivyochoka. Watakuja walokole watakwambia wewe ni mwenye dhambi. Mwambie kama mimi ni mwenye dhambi sijui, najua neno moja, nalikuwa kipofu sasa naona, nalikuwa mwenye dhambi, Yesu amenitakasa. Hujanielewa bado. Angalia unavyoniangalia. Angalia unavyoniangalia. Neno la Mungu sio la dini. Nasema hivi, neno la Mungu sio la dini. Neno la Mungu ni la Mungu. Nasema hivi, neno la Mungu ni la Mungu. Ukijiona uko weak, maana anasema na kila aliye dhaifu na aseme nina nguvu. Kila aliye maskini aseme mimi maskini, aseme mimi ni tajiri. Why? Kwa sababu mimi nayaumba matunda ya midomo yenu. My God, kwa Mungu anaumba matunda ya midomo. Nikilala anaumba matunda ya midomo yangu. Nikiwa natembea naumba matunda. So when you walk, sometimes speak about yourself. Biashara zangu zitang'aa, ndoa yangu. So you are walking, usiwe kimya. Just speak about yourself. Anza kuongea. Unatembea, you are driving your car. Anza kuongea, ndoa yangu itakuwa nzuri, biashara yangu itakuwa nzuri, walimu watanipenda, lecturers watanipenda, ayayayaya, watanifurahia, ukoo wangu utaniona mimi kuwa bora kuliko wao. I'll be the best kwenye ukoo wangu, I'll be the best. Kati ya watu watakuwa top, I'll be the top. Kama haya, you speak some words that are going to change your destiny. Na yaumba matunda ya midomo. So be careful with what you are speaking. Naye neno akafanyika nini? Nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee. Sema amen. Kuna peculiarity inaonekana kila wakati unapoongea, kuna upekee unakuvaa. Mimi ni bora kuliko watu wote. Mimi ni bora kwenye kanisa. I'm the best in the church. Sometimes kwa nini unasumbua? Kwa sababu hakuna siku ulijitamkia maneno ambayo yana create atmosphere. Ukiwa kwenye atmosphere kama hii ambayo kuna watu tabia zao zinageuka, mienendo yao inageuka. Ulikuwa unaona mtu alikuwa mlokole, ghafla anaacha wokovu. Unajua hapa kuna atmosphere negative. You begin to create your own atmosphere. Unaanza kutengeneza atmosphere yako. Sikiliza, neema hutaanguka. Lamek hutaanguka. Lamek hutajikwaa. Wanapoanguka wengine, wewe hutaanguka. Utatembea kwenye utukufu, utatembea kwenye ushindi. Lamek, umekuwa predestined kuwa na ndoa nzuri. Utakuwa na ndoa nzuri. Come on, ndoa yako ni tamu. Watu wanaisifia. Watu wanaisifia. Aya, kila mahali umewekwa picha yako kwa sababu wewe na aya. Speak some words. Anza kutamka maneno ambayo yanaanza kuframe destiny yako. Do you understand what I'm saying? Anza kutamka maneno ambayo yanatengeneza tabia yako. Jana umezini. Sikiliza, wewe sio mzinzi. Begin to speak. Begin to speak. Begin to speak. Kabla ya kuwa empowered within, the word must precede. Jana ulifeli ni kweli, but tomorrow you will not fail. Kwa sababu unaongea, kuna siku yale maneno yatakuwa yamesha create atmosphere. Kila wakati unataka kwenda kuzini, unajiona unashindwa kuzini. Why? Naye neno umefanyika mwili. Kwa sababu kuna dada ulikuwa unamtaka, ulikuwa umuoni. Kuna wewe ambaye ulikuwa unamtaka na ulikuwa umuoni. Ukaanza kumwambia yule ambaye ni wewe unayemtaka. Ukaanza kumwambia come, come. Siku akifika, appetite ya kuzini inaisha. Appetite ya kuchukia ibada inaisha. Unajikuta ghafla ndani yako maneno yameanza kutokea. Unaanza kujiona like I love worshiping God. Uko peke yako chumbani, you are barakada. Shakada baraba. Unajiwekea ratiba peke yako, kesho unaingia kufunga. Why? Naye neno sema akafanyika mwili. Sema akafanyika mwili. Sema akafanyika mwili. Nitakuwa na biashara nzuri. Biashara yangu itauza. Maduka yangu yatakuwa kila mkoa. Unaanza kuyaona maduka kila mkoa. Na aliangalia neno nipate kulitimiza. Sema amen. Nina fly kila nchi kwenye biashara. Anza kuongea kama boss. Anza kujitrain kuongea kama CEO. Sema amen.
Unajiona eti wewe CEO, afu CEO mwenyewe unaongea rafu. Kaa, anza kujifunza how CEO speak. Unaenda una Google, unaandika, unaanza kujifanyia mazoezi, unaongea as a CEO of the company. Unaanza kujifunza CEO anatembeaje. Hawatembei kama wewe. Wanaenda kama wanarudi, wanarudi kama wanaenda. Anza. Unajifunza alafu unaanza kupractice. You speak our CEO, una mention your company, una mention your business, una mention your career. Oh, you mention it. Alafu unaanza kubehave like that. Utaona kuna spirit ya hicho kitu inakuja. Naye neno akafanyika mwili. Watakuwa na kuangalia hivi, watu wote wata recognize kwamba wewe ni CEO. Umenielewa? Kama wewe ni mwajiriwa, huwa unafanya mazoezi ya kuamka mapema. Unasema mimi nimeajiriwa, si ndio? Hujanielewa bado. Anza kujipa mazoezi. Mshahara wangu bosi bado hujatoka. Unampigia simu bosi. Unajipa mazoezi. Bosi, hebu nipe promotion. CEO huhitaji promotion. Sema amen. So you choose. Kama vile ambavyo mpaka sasa hivi bado unachagua. Nikimaliza chuo unajua naenda kuomba kazi. Unaweza ukasema nikimaliza chuo nitakuwa na kampuni yangu mwenyewe. Haujanielewa bado. Haujanielewa bado. Kama vile ambavyo unaongeaga, nikimaliza chuo labda mume wangu anaweza akaja labda miaka nikiwa 30 hivi. Unaweza ukaamua utajiri upate lini? Hujanielewa bado kwa maneno yako. Unaweza ukaamua mume wako aje lini. Nikiwa na miaka 25 my husband must come. Kwa sababu nitakuwa rich young lady. Sometimes unatakiwa uitwe boss lady. Unaweza ukawa ni kembamba but boss lady. The way you walk, the way you talk. That's why lazima ujifunze kuongea kama mtu ambaye ni boss. Ongea kama mtu ambaye na mkisha kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu. Sometimes kuna watu wanasema unajua huko ni kujiinua. Unataka tujishushe tuwe mavi. Kitu pekee ambacho kinatakiwa kushushwa siku zote ni mavi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wewe ukiona unataka unasema uongee maneno ya kujishusha, unasema no, mimi sio mavi. Kitu pekee ambacho tunakishusha kila siku ni nini? Hatunaga msamaha kuhusu mavi. Siku zote tunafanya nini? Mimi sitakuwa chini, mimi sio mavi. Haujanielewa bado? Angalia. Angalia, hujanielewa. Sema amen kama unanielewa. Utakula matunda ya kinywa chako. Naye neno akafanyika mwili. Angalia anamalizia anasemaje? Amejaa, no back. Amejaa. Sema amejaa. Biashara yako inaenda kujaa neema. Sema amen. Unachoongea kinaenda kutokea. Ndoa yangu imejaa neema. Salamu mume wangu, umejaa neema. Bwana yunao. Umebarikiwa kuliko wanaume wote. Haya. Anza kumjaza sasa hivi wewe. Haya. Kama ni handsome, anza kumwambia mume wangu wewe ni handsome now. Atakapokuja atakuwa kama Adam. Sema wewe ni nyama katika nyama. Alafu nakuona wewe ni mfupa katika mfupa. Wewe ni mume wangu wewe. Wewe ni mke wangu wewe. Umeelewa ninachoongea? Kuna dada ukimwona tu hivi unasikia wow, rakabo shata. Umeelewa? Kuna video moja imetrend ya yule kijana ni mwimbaji nafikiri. Akasema siku wakati naimba nikamwona mke wangu anaingia. Wakati huo anaingia nikawa najiona kama moyo unanivuta upande huu. Aya. Listen, mara zote kuna kuwaga na magnet, sema magnet. Kile unachokiombea unakivuta. Kile unachokiombea unakivuta. Nasema hivi, kile unachokiombea unakivuta. Kuna wengine mmekuja hapa Dodoma kwenye masomo, sio bure. Yaani kuna jamaa alikuwa anaomba Mungu nikutanishe na mume wangu, alafu anakuja kukutanisha naye Dodoma. Wewe unasema nimekuja kusoma, kumbe umekuja kukutana na mke wako. Wewe unafikiri umekuja kusoma, kumbe umekuja kufungua kampuni yako. Angalia unavyonishangaa. Angalia unavyonishangaa. Naye neno akafanyika mwili, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee, amejaa neema. Hey, amejaa nini? Amejaa nini?
Ukimwangalia neema imejaa. Sura yake neema imejaa. Ukimwangalia unajisikia kama my God, this is my husband. Mimi napendaga mke wangu akiwa ananiambia mume wangu wewe ni handsome. I feel that amejaa. Amejaa neema. Amejaa nini? Amejaa nini? Amejaa neema na kweli. Amejaa neema na nini? Unajua kuna vitu ukiviona ni kama sio vyako, havina kweli. Ila kuna kitu once you see it, you know that this is mine. Nilikiona tangu nikiwa kwenye maombi. Nilikizungumza tangu nikiwa kwenye maombi. Nilikizungumza kati natembea. Nilipokuwa natembea tembea kila siku nilikuwa nakizungumzia hiki. Siku utakapokiona utajua ndio hiki. Unajua kwa nini wanawake wengi mnaparamia wanaume? Kwa nini wanaume wengi mnaparamia wanawake? Kwa sababu hamkuomba. But when you pray, when you speak, the very day you see it, you will know this is mine. Ukimwona yule dada unasema this sister is mine. Ukimwona that brother, unajua that brother is mine. Is mine. You see everything inside of you vina agree. Adam alipomwona Eva, vyote vilivyokuwa ndani yake vilikubaliana navyo kwamba huyu ni nyama katika nyama zangu. Ukiona biashara unayoitaka, kila kitu kilichoko ndani yako utakubaliana nacho. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakati nimeenda kwenye mkutano tulikuwa mkesha wa Arusha wa Pastor Tony Kapola. Nilipoenda pale kanaona namna ambavyo stage imetengenezwa. Stage kali. Achana na stage ya Dodoma, nimesema ya Arusha. Kali. When I saw it, nikasema hiki si ndio kitu ambacho nakitamaniki kila siku. Hiki. Unanielewa? I said this is what I want. This is what I want. When I saw it, I took my offering. This is my tabia. When I see it, sipaachi. Ukipaona hapa ni pako, chukua madhabahu, jenga. Wangapi wananielewa? Usikae kimya tunasema, hey, ila ile nyumba ni nzuri, ila jamani mimi naipenda ile ndoa. Chukua sadaka. I want the beautiful marriage like that. Unanielewa ninachoongea? Achana na maneno maneno. Umeona biashara unayoipenda, achana na maneno. Hata kama huna hela nyingi, chukua hiyo hiyo ulionayo. Kila unachokiona, kila unachokiona. I know nilikuwa sina hela. Halo, wangapi wananielewa? Nikaenda nikakokota hela zangu zote benki, zote nikachukua. Kaambia mke wangu, nimeona ninachokitaka na mwili wangu umetetemeka. Nikasema this is the time. This is the time. And I want to tell you, this is the time. We are coming. We are coming. We are coming. We are coming. Ukiona unachokitaka kimejaa kweli, unaona kila kitu ndani kinakubaliana naye. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama wa mwana pekee. Mara zote neno linapokuja linakutengenezea upekee. Umeelewa? Watakuwa watu wengi wanaimba, lakini wewe ukiimba neno litakutengenezea upekee. Watakuwepo wengi wanahubiri, lakini wewe ukihubiri utakuwa na upekee. Watakuwepo wengi wanaomba, lakini wewe ukiomba unajaa upekee. Watakuwepo wengi wanafanya biashara kama yako, lakini wewe ya kwako itajaa. Haujanielewa? Utakuwa na saluni, kutakuwa na saluni nyingi mjini, lakini saluni yako itajaa. Hujaelewa bado? Utakuwa na nyumba, nyumba zitakuwepo nyingi, but ya kwako. Hivi kwa nini wewe sio unakaa eti unasema tu mimi nyumba yako itakuwa na vyumba vinne? Kwa nini usitamani lichumba ambalo geti lipo kule? Kuingia tu kwenye nyumba yako unabidi usafiri. Umenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Na kama unanielewa, pokea kiwe cha kwako. Nasema hivi, Kama unanielewa, pokea kiwe cha kwako. Kile ambacho umekielewa, Bwana akifanyie mwili kwa ajili yako, kikaonekane kwenye maisha yako, kikaonekane kwenye maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Naye neno akafanyika mwili. Simama mahali ulipo.